Maneno ni mengi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea Yanga, lakini kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti. Mchambuzi wa soka Hans Rafael yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram naye amekuwa akishare mawazo yake kuhusiana na kinachoendelea. Hans Rafael ameandika hivi: kama Yanga watatoa ubingwa msimu huu, basi wanatakiwa kushangilia sana pengine kuliko misimu mingine. Siku zote timu ya ubingwa inahitaji utulivu ndani na nje ya uwanja. Msimu huu Yanga wamekuwa vipindi tofauti vya mpito. Picha linaanza Gamondi anaondolewa katikati ya msimu, kisha anaitwa Ramovic ambaye hakuwa na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Tactically, sote tunajua Gamondi ni muumini wa professional based football. Muda mwingi alihitaji kuuficha mpira kwa kuwatongoza wapinzani na magoli kupatikana. Katikati ya msimu anaondolewa, kisha analetwa Ramovic ambaye ni muumini wa direct football. Trust me, haya mabadiliko yaliwasumbua wachezaji kabla ya kuadapt kutoka kwenye staili A ya Gamondi kwenda kwenye staili B ya Ramovic. Ramovic amefika pale akaanza kudai fitness ya wachezaji iko chini, hivyo anahitaji muda wa kutengeneza hiyo fitness. Muda sio muda, Ramovic ameondoka, Miloud Hamdi amekabidhiwa kijiti. Miloud Hamdi hawajui vizuri wachezaji wa Yanga, vile vile haijui vizuri ligi ya Tanzania, hivyo anahitaji muda wa kuzoea na kupandikiza mbinu zake kwa wachezaji, yaani ni full usumbufu kwa wachezaji. Wakati huo unashindana na mpinzani wako Simba ambaye ametulia pembeni akiapproach mechi moja baada ya nyingine. Hakika huu ni msimu mgumu kwa Yanga. Kama watatoa ubingwa basi sherehe iwe kubwa. Hayo ni maoni ya Hans Rafael kuhusiana na maamuzi ambayo amefanya Yanga kwamba yatawagharimu kwa muda mrefu na wanatakiwa kama ikitokea wametoa ubingwa basi washangilie kweli kweli. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.